Njeri, naomba tu unisamee. Naomba tu niruhusu nirudi kukaa kwako.
Unarudi kukaa kwangu kufanya
Aki nikaeni tu kwako Baba Njeri. Naomba tu.
Wewe, hapana.
Naomba tu. Aki hakuna penye nitaenda kukaa.
Shiko, mimi nikurudisha kwangu after hiyo mambo yote umefanya.
Hakuna place nitaenda kukaa.
Si uko na kwenu, uko na mama.
Aki nisamee tu.
Hebu nitokee.
Nisameeni tu.
Hapana.
Sasa ona huyu.
Baba Njeri, si ujaribu kumuongelesha. Saizi nimeamua kuacha kila kitu.
Hapana.
Hapana, sitaki. Shiko, hebu niache.
Nisameheni tu daktari, si umwambie saizi niko sawa.
Hapana, hapana, hapana.
Niko sawa daktari. Aki Mama Njeri.
Hapana, Shiko, yangu na wewe tumeoshana mkono.
Nisamee tu Mama Njeri.
Hapana, hapana, mimi na wewe tumeoshana mkono.
Naomba tu, naomba.
Nimekuweka vizuri, umenifanyia hizo mambo.
Naomba Baba Njeri, naomba tu.
Mimi sitaki mambo yako.
Mama Njeri nisikilize tu kidogo tu basi.
Mimi Shiko, Shiko, Shiko.
Nikiangalia penye nitaenda. Nisamehe tu tukae na yeye.
Kukusamehe nimekusamehe nje Shiko, lakini kukaa na mimi hapana.
Sasa nitaenda wapi?
Utaenda kwenu, si kila mtu ako na kwao.
Hakuna saizi siwezi kaa kwetu bila pesa.
Uko na pesa yenye ulikuwa umeniibia yenye ilikuwa nini?
Sina Mama Njeri, ndio pesa nilikuwa nimebakia naye.
Enda utafute mahali ya kukaa.
Sitakaa bila pesa na mama yangu.
Mtakaa, si ni mama yako?
Mtakaa pamoja.
Mama yako.
Tunafungua pesa na pesa zinarudi kwa mwenyewe. Ubatizo wa kwanza, ubatizo wa pili, ubatizo wa tatu. Mama, piga magoti hapa. Bwana Brighton, hii utachukua pesa thibitisho kuwa pesa zinarudi kwa mwenyewe.
Brighton the PL Street ni chafu. Ni chafu.
Haya ni maji ambao ndio Mungu ametupatia katika ulimwengu huu. Na haya maji ni maji ambao ni matakatifu kwa sababu is the only resources ambao tulipewa. Haijachanganywa chochote na sio mimi nimeleta, ni Brighton ndiye ameleta. Wengi wasije wakasema haya maji yamewekwa mambo yoyote, hapana. Haya ni maji masafi, na ndio sababu unaona kakwazi zangu mimi hutumia maji, na sio ati ni maji nimejibebea, ni maji naomba mahali ambapo nimefika. Na nikishayashika kwa mkono yangu na kuyaelekeza fimbo, yanakuwa maji matakatifu. Haya maji ni maji ambao yanaenda kufungua hii familia, kufungua hii pesa na kufungua hawa wote, na mwenye ameleta pesa pia afunguke kutoka kwa moyo wake. Kuanzia saa hii na hata kuendelea. Brighton unaweza kuja na kuanzia saa hii na kuendelea. Brighton, chukua hizo pesa.
Zote?
Chukua zote. Chukua tu moja, haina neno. Saa hii zote ziko sawa. Chukua tu moja. Patia huyu mama. Shika mami. Wewe ndio umeleta pesa. Na kabla sijasafisha hizi pesa, kuna kitu ungetaka kuambia Mama Njeri? Nafasi ni yako.
Aki Mama Njeri, naomba tu unisamee. Naomba tu niruhusu nirudi kukaa kwako.
Unarudi kukaa kwangu kufanya
Aki nikaeni tu kwako Baba Njeri. Naomba tu.
Wewe, hapana.
Naomba tu. Aki hakuna penye nitaenda kukaa.
Shiko, mimi nikurudisha kwangu after hiyo mambo yote umefanya.
Hakuna place nitaenda kukaa.
Si uko na kwenu, uko na mama.
Aki nisamee tu.
Hebu nitokee.
Nisameheni
Hapana.
Sasa ona huyu.
tu. Baba Njeri, si ujaribu kumuongelesha. Saizi nimeamua kuacha kila kitu.
Hapana.
Hapana, sitaki. Shiko, hebu niache.
Nisameheni tu daktari, si umwambie saizi niko sawa.
Hapana, hapana, hapana.
Niko sawa daktari. Aki Mama Njeri.
Hapana, Shiko, yangu na wewe tumeoshana mkono.
Nisamee tu Mama Njeri.
Hapana, hapana, mimi na wewe tumeoshana mkono.
Naomba tu, naomba.
Nimekuweka vizuri, umenifanyia hizo mambo.
Naomba Baba Njeri, naomba tu.
Mimi sitaki mambo yako.
Mama Njeri nisikilize tu kidogo tu basi.
Mimi Shiko, Shiko, Shiko.
Nikiangalia penye nitaenda basi. Nitakaa tu kidogo.
Si uko na kwenu? Si uko na kwenu?
Ninakaa tu kidogo. Kwetu mama yangu tuwezi kaa aki.
Siwezi, siwezi kubali.
Tuwezi kaa na mama yangu, Mama Njeri. Kweli tu.
Hapana, hapana, hapana Shiko. Shiko, tafadhali wachana tu na mimi, wachana na familia yangu, wacha tu, wachana na mimi.
Daktari, unaona huyu?
Unajua hiyo ni familia, siwezi ingilia.
Wachana na mimi Shiko.
Daktari, acha
Hiyo
Mama Njeri, kuwa tuna
Shiko, wachana.
nitoke kidogo, hii ni kazi yako.
ile roho ya huruma tu.
siwezi ingilia.
Shiko,
Hiyo
Nihurumie tu Mama
Hapana, hapana,
hata mimi siwezi ingilia.
Njeri. Mama Njeri.
Hiyo sasa unajua msamaha, unaona bwana Baba Njeri, kati ya wewe na huyu mama na huyu, nyinyi watatu, msamaha ni nyinyi wenyewe.
Shiko, nilikusaidia ya kutosha. Nimekusaidia ya kutosha, ukaona ufanye hiyo mambo umefanya.
Mimi siwezi ingilia.
Msamaha nimempea, lakini siwezi kaa na yeye tena.
Ile kitu ambao hapa mimi nitafanya ni nyinyi kujifungua nyinyi wenyewe.
Basi niachie tu nyumba moja ya kazi nikuwe nikikaa.
Tayari nishawafungua.
Hapana, hapana, hapana.
Lakini kwa nyinyi kati yenu, unaona vile mlivyo hivyo? Kati yenu hivi nyinyi watatu.
Shiko hapana. Shiko hapana.
Nyinyi ndio mtatafuta mbinu ambao mtakapoishi. Kwa sababu hata mkijuana mimi sikukuwa.
Ngoja daktari, ngoja.
Baba Njeri, basi tuketi hivi watatu.
Ngoja msichana.
Wapi?
Tukaeni tu
Ngoja kidogo.
Wewe, hapana.
hivyo.
Wacha unajua tangu nifungue. Nimeanza kukumbuka ile mambo tumefanya na huyu.
Ndio.
Mambo machafu sana. Daktari. Huyu usimuone hivi. Huyu hawezi samehewa virahisi.
Baba Njeri, hakuna vile utasema hivyo.
Unajua ndio nasema Mama Njeri, unaona hii msamaha naoomba. Hii ni ukweli, ni msamaha ya ukweli. Lakini mimi siwezi washikanisha.
Mimi
Naomba tu nisamehe ukweli tu
Hii si kazi yangu.
Mimi sitaki
Mimi ningetaka ufanye hivi.
Mama Njeri, sitawahi rudia
kurudisha.
Wewe
tena.
Mimi sitaki kukurudisha,
unasikia hivi? Shiko,
Siwezi ingilia hiyo.
kujirudisha kwa shida.
sikiliza. Wewe tumemalizana hivi. Daktari, nioshe mkono.
Baba Njeri, usinifanyie hivyo.
Wewe
Baba Njeri,
Si
tumemalizana kabisa.
usinifanyie hivyo.
tumemalizana, amesema amekumalizana. Hata mimi.
Mama Njeri, si ujaribu uongee
Wewe nioshe mkono daktari.
Si
kweli.
Chukua hizi pesa weka hapa.
uko na kwenu?
Weka hizi pesa hapa.
Si uko na kwenu?
Huu
Haya.
Na si
tumemalizana
Sitakaa na mama
nimekuwa na kulipa
kabisa kabisa.
yangu.
Kuna kitu unataka kuambia huyu mama kabla sijarudi kwa huyu?
mshahara.
Anisamehe tu tukae na yeye.
Kukusamehe nimekusamehe Shiku, lakini kukaa na mimi hapana.
Sasa nitaenda wapi?
Utaenda kwenu. Si kila mtu ako na kwao.
Hakuna saizi siwezi kaa kwetu bila pesa.
Uko na pesa yenye ulikuwa umeniibia yenye ilikuwa nini?
Sina Mama Njeri, ndio pesa nilikuwa nimebakia naye.
Enda utafute mahali ya kukaa.
Sitakaa bila pesa na mama yangu.
Mtakaa. Si ni mama yako?
Mtakaa pamoja.
Mama yako.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Wewe enda mahali ulikuwa unataka kwenda.
Haya. Tulia mama, tulia. Ukiendelea kufikiria hiyo kati yenu msamaha na wewe. Woman to woman. Sasa wewe Baba Njeri na Shiko, kuna kitu gani unataka kuambia huyu mzee? Ama wewe ni kitu gani unataka kuambia huyu kabla yeye hajazungumza?
Wewe kabla uongee wewe, ile mambo tumefanya wewe na ile ushetani umetumia ndo tufanye hiyo mambo. Wacha nikwambie saa hii tumemalizana kabisa.
Baba Njeri, usiseme hivyo.
Mimi na wewe kwanza sitaki kuwahi kukuona tena wewe.
Sasa Baba Njeri, unataka niende wapi?
Hii sura yako wewe.
Hii
Tumemalizana kabisa. Umesikia wewe?
Umesikia? Wewe na yeye mmefanya nini?
Haki hakuna mahali mimi naenda.
Sitaki kuwahi kukuona tena.
Haya.
Daktari.
Kati ya wewe na huyu, wewe kuna kitu nataka kuambia huyu
Tafadhali.
Lakini namwambia anisamehe tu kweli, asinawe mikono kwa mimi.
kabla huyu hajanawa mikono kwako?
Wewe tumemalizana kabisa kabisa.
Hata mimi singependa ufunje boma ya mtu. Lakini kati ya wewe na huyu mama nyinyi mtaelewana.
Na Mama Njeri anakuwa na huruma.
Nyorosha mikono hapa mzee.
Sitaki huruma tena, huruma ndio imenifikisha mahali imenifikisha. Huruma ndio imenifikisha hapo Shiku. Nilikuhurumia, nikakuhurumia, nikakuhurumia, ndio imekufikisha hapo.
Hii mikono
Ndio imenifikisha hapo.
ndio mikono tumepewa tunaotumia. Ninaifungua, ninaifungua, isiai tamani kumguza huyu mama. Anaponawa mikono, thibitisho kila kitu kimeisha. Thibitisho kila kitu kimeisha. Guza uso nayo kidogo. Bas. Sasa wewe na huyu kuisha maneno. Sasa hii nyingine ya wewe mama tu mama, yani nyinyi wawili, ni wewe na wewe. Mimi hiyo singilii.
Tumemalizana.
Niitie Brighton. Brighton?
Yes, daktari.
Kuja, kuja tumalize hii. Unasikia hakuna kusamewa. Kuja, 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 inuka.
Shiko, mbona umeketi tena chini jamani? Kwani kumekuwaje?
Hiyo mimi siwezi ingilia. Hiyo mimi siwezi ingilia.
Brighton, mtu anakuja kuniomba msamaha ati tukaemba nimpatie nyumba moja akae.
Chukua hii pesa tuifungue sasa.
Siwezi hiyo. Hiyo huruma ati nimpatie nyumba moja akae.
Anasemaje? Like muwe bibi wawili.
Mimi nirudishe nyoka kwangu.
Hata hana adabu.
Nirudishe nyoka kwangu tena.
Na unajua saa hii Bwana Brighton, huyu ndugu na huyu saa hii hakuna uhusiano wowote.
Sasa
Tumemalizana.
Imefunguka.
atatumia mimi, si ataendea mimi.
Ndio sababu nimesema hiyo ni wewe na wewe. Unajua wakati mlikutana mimi sikukuwa na sitaki niingilie.
Sitaki maneno yake, sitaki maneno yake.
Hiyo sitaki mimi niingilie.
Hata ukuwe daktari usikuwe, sitaki maneno yake.
Sitaki niingilie hiyo.
Sitaki maneno yake kabisa.
Hiyo sitaki niingilie. Shika tusafishe hizi pesa sasa.
Kwa sababu tushafungua kutoka pale, nataka tusafishe hizi pesa, usichukue urudishie mwenyewe, na mimi kwa upande wa pesa kazi yangu itakuwa imeisha. Sawa Mama Shiku? Ni Mama Shiku ama ni Shiku?
Shiku.
Ni Shiku. Pole sana, nimekuhurumia. Hiyo imetoka kwa moyo wake, nimeiona, lakini sasa mimi siwezi ingilia. Haya, weka mkono wako hapa hivi. Maji matakatifu na tumejua kazi yake. Guza kipaji yako tu hivi. Guza tena kipaji yako kwa uso, jipanguze kwa uso kabisa. Haya mama, leta mkono. Haya, guza kipaji yako. Haya, kwa mikono yako miwili kwa uso vizuri. Bas. Chukua haya maji, kunywa kidogo. Patia mzee akunywe kidogo. Haya. Haya ni maji ambayo yameunganisha hii familia. Wewe siwezi kukupa. Haya maji ni dhihirisho kuwa yameenda chini. Nataka kupatia yako. Wengi watashindwa ama watakosa kuelewa nini ninachofanya, lakini kwa ulimwengu wa kiroho tumesafisha. Na tukisafisha, tunasafisha kwa sababu tunasikia watu wanapatizwa kwa maji mengi, lakini hii si patiso. Unakumbuka katika kwa Biblia Nicodemus akiuliza Yesu, itakuwaje aingie kwa tumbo ya mama yake vile alivyo mtu mzima asaliwe mara ya pili? Sasa nataka usaliwe mara ya pili. Unakubali kusaliwa mara ya pili?
Eh.
Unakubali kusaliwa mara ya pili?
Mm.
Haya, piga magoti pale ukiangalia huko. Thibitisho kuwa tunafungua pesa na pesa zinarudi kwa mwenyewe. Upatizo wa kwanza, upatizo wa pili, upatizo wa tatu. Mama, piga magoti hapa. Bwana Brighton, hii utachukua pesa, thibitisho kuwa pesa zinarudi kwa mwenyewe. Nataka uchukue hizi pesa. Shika hizi pesa. Mzee, na wewe piga magoti pande hiyo.
Umesema nipige picha?
Hii utapiga picha. Pole. Haya, leta mikono yako mzee. Nyorosha mikono. Nyinyi hamsaliwi mara ya pili. Haya, nyorosha mikono. Haya. Ili watu waelewe kuwa pesa zimerudi, wacha hizi pesa zipigwe picha. Ukimaliza kupiga hiyo picha, weka pesa vizuri zipigwe picha sionekane zikirudi. Na ni zote 1 2, kaa tu hivyo hivyo hivyo, kaa tu hivyo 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 hivyo. 1 2 3 4 5. Pesa zinarudi. Haya, kwa mamlaka ambao nimepewa kutumia fimbo ya Musa, ninarudisha hizi pesa kwa Mama Njeri. Weka mikono yako chini mzee, weka hapa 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 chini ya huyu. Wekelea hizi pesa hapo hivi, pole pole tu, wekelea tu pole pole tu. Shika hivyo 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 tu. Kwa yule mwenye anapiga picha, dirisho pesa zimerudi.
Nipiga.
Iko sawa? Haya, wekele, shikilia tu hivyo. Kuanzia saa hii na hata kuendelea, pesa ni zenu. Patia mzee pesa. Haya, tulia hivyo hivyo nyinyi wawili hivyo. Tukue wasafi wote. Tukae. Haya.
Yes. Mzee, unaweza weka pesa zako hapo.
Onyesha mara mbili.
Huwa tunaambiwa pesa ni za boma, lakini ndio sababu umeona zimetoka kwa mama zikaenda kwa mzee. Wengi wasije wakajiuliza ni kwa nini nimezikabidhi mzee, kwa sababu kuanzia hapa na hata kuendelea, hii ni familia moja na familia moja. Ule mfuko niliambiwa ni wenu, uko wapi?
Ndio.
Wacha pia tuoshe hapa hivi, tuoshe. Tunauosha tu thibitisho kuwa mahali ulikuwa umewekwa, hizo shida zote zimetoka. Tunamaliza pesa za mama Shiro, huo mfuko mama Njeri, huo mfuko ni mzuri wa kubebea hiyo pesa. Hakuna kitu yoyote kitakao fanyika huo mfuko ukibeba hizo pesa. Unaweza weka ndani, hakuna shida yote saa hii. Funga. Haya, shika. Haya, patia Brighton. Haya, Brighton, patia huyu mfuko wake.
Asante sana Brighton.
Haya, sawa sawa. Nataka kuongea mambo mawili kabla sijaondoka, kwa sababu kuna kazi ingine pia inafaa tufanye. Ulisema mama yako ako wapi?
Alitoka asubuhi sijui.
Alikuwa anafaa kuja kuniona hapa mbele ya watu. Anafaa nione.
Ulisema utamwamuru akuje hapa.
Hiyo hakuna mambo na kuamuru, yeye mwenyewe anaelewa.
Anafaa kukuja.
Anaelewa anafaa kuniona. Kuna pesa anafaa kuniregeshea. Si kuniregeshea, kuniletea.
Ni pesa.
Kwa hivyo inafaa pia naye nionane na yeye kabla hatujaenda kwa shughuli nyingine. Hiyo ndio kazi nataka kufanya Bwana Brighton kabla sijafanya kazi nyingine.
Hebu angalia daktari kama mamaka ako njiani, sababu nilisikia yeye pia alikuwa anakuja.
Nataka
Unaweza angalia kama yuko njiani tusije tukamngoja, sababu umesema kuna kazi mingi ile tunafaa kufanya.
mtaniruhusu kidogo tu. Niongea ya maneno ndio niangalie kama huyu mama ako njiani. Katika maisha ya binadamu kuna changamoto. Ni fundisho kwa haya mambo ambayo tumeyashuhudia. Katika maisha ya binadamu kuna changamoto, kuna panda shuka. Na panda shuka zinaletwa na sisi wenyewe. Na wale ambao tunaochangia ni familia, bibi, baba. Yendekawa hatutamlaumu huyu sana kwa sababu hata wewe wakati ulipoenda nje ulijua huyu mzee anakula, anakunywa, ako na hisia. So wakati mwingine hata tukiwa kazi pale nje kama wafanya kazi, tusimalize miezi 6 kabla hatujaona familia zetu. Hiyo pia ilichangia kwa hii familia Bwana Brighton. Ikienda to an extent 3 good years outside na umeacha mtu ndani ya nyumba, unajua hii ni kama fisi na nini na kondoo.
Kondoo.
Umezifungia kwa zizi moja ukafikiria ati asiwezi kukula. Sinakula. Kwa hivyo hii ni fundisho kwako wewe na kwa wengine wale ambao wako pale nje, kuwa dhamini familia yako. Ndio pesa ni nzuri, lakini pesa, wengine wanasema ni pesa ni kila kitu. Ndio ni kila kitu. Utapata pesa lakini bila familia.
Kuna madhara.
Dokta, niko na swali. Kuna wale ambao labda wameenda tuseme outside the countries like those girls na wanaume ambao wako Gulf countries.
Ndio.
Unajua contract inakuanga ya miaka 2. Nasikianga kwamba hata mzazi wako ama mtoto wako afariki, hauwezi ondoka pale kama contract haijaisha. Sasa kama hao wataishije?
Ndio sababu nimesema mambo mengi saa hii yamechangiwa na pesa. Kuna msichana, na hii singependa ni disclose, but kwa sababu umeuliza ningependa nifafanue. Kuna msichana na sijui mahali alitoa namba yangu, and I'm sorry to say it now. Huyu msichana alienda Uarabuni.
Warabuni, is it Qatar?
Arabic countries.
Arabic country, one of the Arabic country. Huyu msichana akafanya kazi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Ule wakati alikuwa anafaa kurudi, yule mwajiri wake akamrequest, aka had another 2 years. Hajarudi, na huyu msichana alikuwa na mtoto hapa nyumbani. Bahati mbaya yule mtoto akawa mgonjwa. Na hiyo ni kazi nilienda kushuhudia. Mimi ndio nilitibu huyu mtoto. Huyu msichana, ile kitu ambao alipata wazazi ndio wamechangia huyu mtoto kuwa mgonjwa. Yaani walienda wazazi wa msichana.
Wazazi wa sehemu ya baba ama ya msichana?
Huyu msichana ako huko, kazi yake ni kutuma, ni tuma, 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 tuma. Sasa huyu msichana alipewa namba baada ya yeye kuhangaika, akaambiwa kuna mtu anaweza kukusaidia hata kama uko, tafuta namba yake usaidike. Nikaenda hadi kwa hiyo boma, nikaulizia na nikaambiwa mtoto ni mgonjwa na yule msichana hawezi kuja vile umesema, lakini kulingana na ule uwezo tumepewa, huyu msichana alirudi, ujue kabla hiyo miaka haijafika. Kuna vile tulifanya na yule msichana akarudi. Hadi leo hii huyu msichana anasema hawezi enda kufanya kazi nje. Kwa hivyo vitu zingine, pesa ni nzuri na pesa zinachangia kuvunja familia. Namaanisha nini? Contract, ukiwa umepewa contract, umeenda huko nje, pia tutafute, tufungue macho na tukuweke katika mikono ambao ni ya sawa, unasaidika.
Nasikia mambo Mama Njeri.
Unasikia? Lakini nilikuwa naenda kutafuta maisha mzuri.
Yeah. So mmeniruhusu nijue kama huyu mama anakuja, si ndio? Mama yuko njiani anakuja. Tutampatia muda mfupi tu atakuwa amefika. Mama yuko njiani. So kwa hii kuna kitu kingine unataka kusema mami kabla mimi sijatoka hapa hivi?
Hapana.
Mama Njeri.
Yangu ni kusema tu shukrani kwa kazi nzuri umenifanyia. Umenirejeshea familia yangu, umenifungua macho, nimeona vitu mingi sana, nimeelewa vitu mingi sana. Sana sana sana. Sikuwa najua. Nilikuwa nafikiria kila mtu ni rafiki, kumbe si rafiki.
Na je, umeisikia kuwa kuna rafiki anatafuta kuwa rafiki ndiye apate kujua siri zako?
Ndio nimeelewa sasa.
Sasa huyu ndiye rafiki uliyetengeneza. Aya, mzee wa boma, kuna kitu nataka kusema?
Huyo si
Pesa zimerudi leo, nafikiri leo mtachoma nyama.
Kwanza ile kitu nitasema daktari, asante sana, umeniokoa kutoka hatarini. Hawa walikuwa wamenipangia mabaya sana, walichukua muda kufanya hii mambo, mambo machafu sana, na umenisaidia, tumetengana na yeye sasa. Huyu si mtu tutairudiana tena, tutaionana na yeye mahali.
Vizuri.
Umenifungua macho na umeponyesha hii familia. Asante sana.
Vizuri.
Yes.
Nafikiri tukielekea ukingoni wa kuregesha pesa, ni nini unataka kuniambia? Unasikia moyo wako uniambie, niko hapa, niambie.
Daktari, mimi naweza omba tu kama unaweza nisaidia hata mimi nirudi tu nikuwe tu sawa na maisha yangu. Niache hizi vitu nikuwe tu sawa.
Unataka ufunguliwe, uache hivi vitu, urudi sawa? Kama nini sasa? Unataka kurudi sawa kwa njia gani? Unajua mimi ni kusaidia. Pesa ni bidii ya nani?
Ya
Yako. Nikuambie ukifanya hivi, ufanye hivi, hii njia iko sawa. Ukifanya hivi, hii njia iko mbaya. Na usitamani pesa ambao si nzuri.
kweli.
Na si yako.
Maana hizi pesa ambao ni za haraka ni mbaya. Lakini pia ukitaka nikuonyeshe njia ambao utakapopata pesa zako nzuri, mimi niko, tafuta Brighton, Tukuje tukae tuongee, tuzungumze, tuwekane huru, watu watafute pesa. Maana pia katika ulimwengu huwezi kuishi bila pesa, si ndio?
Kweli.
Mimi niko. Mimi sina ubaya wowote kabisa na wewe. Na usije ukaseme kuwa ati umeniona labda napita pale njiani ukose kunisalimia. Hapana. Mimi sina ubaya wowote na wewe. Ndio sababu nimekuambia kama kuna kitu nasikia useme, ili usije ukaenda ukisema kwa nini sikumwambia huyu daktari hii kitu, si ndio?
Mm. Mm.
Unasema tu ukuwe huru. Ngine, kuna kitu kingine pia
Nisaidie pia niache kufuata mabwana za watu, nipate tu bwana yangu mwenye tutakaa tu na yeye vizuri.
hiyo ya kuacha kufuata mabwana ya wenyewe, hiyo nitakusaidia, hiyo sina neno. Lakini pia wewe uko tayari, hiyo ndio swali.
Mhm.
Pia na yeye ako tayari.
Huyu anaongea tu, naona ni kama ni kuongea tu hapa juu juu, maneno ya juu.
Kama yeye ako tayari pia sisi tuko tayari kumsaidia, kwa sababu sisi tuko kwa kusaidia, hatuko hapa kwa kuharibu.
Mm.
Kama ako tayari tumsaidie na tufunge hiyo shughuli.
Mm.
Hiyo ndio kitu ya muhimu.
Eh.
Si ndio?
Eh.
Hiyo ndio njia ambao tuko. Nafikiri kufikia hapo hivi mimi sina ubaya wowote. Bwana Brighton, dada anasema nimsaidie awache kutamani mabwana wa wenyewe, apate bwana wake mwenyewe. Mimi nimemwambia mimi sina shida kwa hiyo.
Shiku ni ukweli? Wewe mwenyewe umesema. I think amefunguka macho daktari. Na mtu unajua kama amerealize mistake yake, I think anaweza badilika awe mtu mzuri.
Mimi sina shida naye. Ndio nimemwambia mimi sina shida, akutafuta niambie vile tutakaa,
Mm.
Naona huyu si mamake yule.
tuelezane na tuzungumze. Kwani amefika? Ndio huyu. Very good. Mama ashafika.
Acha nimuondokee kiti.
Mama ashafika.
Na si huyu mama atamrudisha kwa ukora.
Mama ashafika.
Na tutajuaje yeye ni msafi amekuja akiwa
Habari zenyu?
Mzuri mami, jambo.
Mzuri.
Eh, mzuri.
Nimeonyeshwa uko njiani.